Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii Diamond Platnumz amezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kualikwa katika moja ya harusi ambazo zimefanyika huko mjini Mombasa nchini Kenya. Na msanii Diamond Platnumz amedai kuwa amelipwa dola milioni 1, kwa pesa za Kitanzania ni bilioni 2.4. Sasa baada tu ya msanii Diamond kuanika hicho kiasi cha pesa ambacho amelipwa tu kwenda kutumbuiza katika hiyo harusi ambayo imefanyika huko mjini Mombasa nchini Kenya, basi amezua gumzo kubwa sana, kwani ni moja kati ya wasanii ambao wamewahi kulipwa kiasi kikubwa katika kutumbuiza tu katika shughuli ya harusi kama hiyo ambayo msanii Diamond Platnumz alialikwa. Japokuwa alialikwa msanii mwingine hapa nchini Tanzania, mwanadada Nandy, lakini hakulipwa pesa nyingi sana kama za msanii Diamond Platnumz. Inasemekana Nandy alilipwa milioni 875 tu, lakini Diamond Platnumz amelipwa bilioni 2.4. Sasa ukiangalia ni pesa nyingi sana, na msanii Diamond alishangaza watu wengi, kwani ukubwa wake umeendelea kuwa wa kushangaza kwa sababu namna ambavyo kadri siku zinavyosogea basi Diamond ameendelea kuwa mkubwa zaidi, lakini pia kuonyesha namna gani mziki anaufahamu kweli kweli, mpaka mtu anafikia hatua ya kumwalika tu msanii Diamond atumbuize katika harusi yake na kumlipa mabilioni ya pesa kama hayo. Basi ni jambo la kushangaza sana, lakini ni jambo la kujivunia sisi kama Watanzania kuwa na msanii kama Diamond Platnumz, kwani ukubwa wake kadri unavyoendelea kukua basi anatutambulisha Watanzania kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hajawahi kutokea msanii wa aina yeyote akalipwa kiasi kikubwa kama hichi msanii Diamond Platnumz alicholipwa siku ya jana katika hiyo harusi huko mjini Mombasa nchini Kenya. Hilo ni swala kubwa ambalo limezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, na baadhi ya wasanii wengi wamempongeza msanii Diamond kwa hatua ambayo ameifikia. Ni hatua kubwa sana kwa sababu mwanzo Watanzania tulikuwa tukidharaulika sana na kudaiwa kuwa mziki wetu hauna ladha, lakini Diamond amekuja kurudisha ladha ya mziki wa Kitanzania, ambapo msanii Diamond ametoa ngoma nyingi sana hapa mwaka huu 2024 na zimefanya vizuri sana, lakini pia amepata matamasha mengi makubwa ikiwemo kutumbuiza katika ugawaji wa tuzo za CAF. Hiyo ni heshima kubwa sana kwetu wa Tanzania, lakini pia kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini swala kubwa zaidi siku ya leo ni kuhusiana na msanii Harmonize. Wengi tunafahamu Harmonize pamoja na Diamond hawana mawasiliano mazuri na wala ni watu ambao katika mambo yao basi hawashirikishani, kwa sababu bado wawili hao wana chuki mioyoni mwao baada tu ya msanii Harmonize kuondoka katika record label ya WCB na kuondoka kwa ugomvi mzito na kusababisha Diamond mpaka leo hii amchukie moja kwa moja. Sasa Harmonize amefanya jambo la tofauti sana baada tu ya kumsifia msanii Diamond na kuongea mazuri yake siku ya jana. Tulishuhudia msanii Harmonize alikuwa na interview na waandishi wa habari mbalimbali na aliongelea mambo mengi sana ikiwemo hilo tamasha lake ambalo ataenda kulifanya tarehe 1 la mwezi wa kwanza, ambapo amedai mtu akiwa na kiingilio chake ni pesa taslimu, lakini pia ukija tu umevaa t-shirt ya Mama Samia au kofia ya Mama Samia basi utaingia bure katika hiyo show. Sasa msanii Harmonize ameongea kwa mara ya kwanza na kudai kuwa msanii Diamond Platnumz ameendelea kufanya vizuri na anatuwakilisha vizuri sana hapa Tanzania. Na Harmonize alilazimika kujibu hilo swali kwa sababu mmoja kati ya waandishi alimuuliza na vipi Kuhusiana na mafanikio makubwa ambayo Diamond ameendelea kuyafanya hapa Tanzania, anayaonaje au analiongeleaje swala hili la Diamond kuendelea kutuwakilisha sisi kama Watanzania, yeye kama mwanamuziki? Msanii Harmonize hakuwa na hiana, aliamua kuongea na kumsifia vikali msanii Diamond na kudai kuwa ni msanii wa kipekee sana ambapo hapa Tanzania anafanya vizuri. Lakini pia kitu kikubwa ambacho Harmonize alikiongea ni kwamba anashukuru sana uwepo wa msanii Diamond kwa sababu bila Diamond yeye asingekuwepo hapo alipofikia. Tunakumbuka kipindi ambacho msanii Harmonize anaingia katika mziki, msanii Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye alimpa moyo na kumwambia unaweza, lakini pia akamsaidia mpaka kipaji chake kikaonekana ni kipaji, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anaufahamu mziki wa Kitanzania, lakini pia anajua namna gani ya kucheza na mashabiki zake. Sasa Harmonize amedai kuwa msanii Diamond ni msanii mkubwa, lakini pia kwa sasa hivi yupo katika stage nyingine ambayo ni kubwa zaidi, kwa sababu namna ambavyo anapata madili basi ni tofauti kabisa. Na hapo nyuma hatukuwa na msanii wa Kitanzania ambaye alikuwa akituwakilisha kwa namna ambayo Diamond anatuwakilisha kama hivi. Msanii Harmonize ameamua kumsifia msanii Diamond kuwa anafanya vizuri, lakini pia namna ambavyo anaiwakilisha Tanzania basi apewe maua yake moja kwa moja. Harmonize hajaona kuwa na hiana ya kumsifia msanii Diamond, japokuwa wawili hao wana tofauti zao kubwa nyingi ambazo zinaosababisha washindwe kuelewana na kuongea pale ambapo wanakutana. Sasa hilo ni swala kubwa zaidi, lakini pia kitu kingine ambacho Harmonize alikiongea, alimsifia pia mwanadada Nandy, na yeye pia amefanya kitu kikubwa kwa siku ya jana, kwani yeye ni msanii wa kike ambaye anapambana kweli kweli. Tumemwona Nandy anarekodi lebo yake ya African Princess, japokuwa bado haijakuwa kwa kiasi kikubwa, lakini mafanikio yake ni makubwa sana kwenye mziki wake. Tumeona katika mwaliko ule wa harusi msanii Diamond ambao amelipwa dola milioni 1, na Nandy pia alialikwa katika hiyo harusi ambayo yeye amelipwa milioni 895. Sasa msanii Harmonize na yeye hakuona hiana na akaamua kumsifia pia Nandy, lakini pia tukumbuke Nandy alifanya collab na msanii Harmonize, na ndiyo maana Harmonize akaamua ampongeze kwa sababu namna ambavyo mziki ambao ameutoa basi unaendelea vizuri, lakini pia akampongeza kwa kile kitendo cha Nandy kuonekana yeye kama msanii wa kike wa Kitanzania amealikwa na yeye katika hiyo harusi na kulipwa mamilioni ya pesa. Msanii Harmonize aliishia hivyo na kudai kuwa wasanii wote ambao wanaiwakilisha Tanzania basi atawasifia, lakini pia na yeye ni msanii na atajitahidi kupambana ili mradi tu kuwafurahisha mashabiki zake ambao wanamshabikia katika mziki wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Bongo Choice, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine.